Tumejifunza hapa, lakini hapo chini mtumishi wa Mungu amesema na malazi yawe safi. Haleluya!
Amina.
Hiyo kazi ni ya kina mama. Nilikuwa nasema Jumapili, unakuta unaingia kwenye chumba cha mtu, vyumba vina siri, vyumba vina siri.
Amina.
Kina mama mmependeza, mmepaka na lipstick hapa, na vyumba vina siri.
Amina.
Mmependeza kweli kweli, vyumba vyenu vimejaa siri.
Mm.
Kule ndani ni kama duka la mitumba, manguo mengine kwenye kitanda, mengine kwenye kona, mengine wapi, lakini huku unatembea barabara sema kweli katoto. Vyumba vimebeba siri, watumishi wa Mungu, vimebeba siri, lakini Mungu anaagiza vyumba viwe safi. Oh, kuna siku utapata dharura, tutaingia huko chumbani huko.
Amina.
Kweli sebuleni marumaru iko pamependeza, ila vyumba, vyumba, vyumba. Na ndio maana Biblia imesema vyumba vimebeba siri. Vyumba, mtu anaamka blanketi utafikiri nguruwe alikuwa anaamka, yaani imejikunja kunja tu, hamna hata kutandika kitanda, hamna hata kufanya nini, yaani vyumba vimejaa siri, hata wewe unajijua, si uko hapa.
Amina.
Nakurupuka tu kufagia uwanja ndani, hujafagia kule chumbani, unafagilia kwenye uvungu wa kitanda kumejaa takataka. Siri hiyo wanaijua panya. Panya angekuwa anaweza kuongea hapa, wangeongea. Maana panya wanaona vingi, ila ni siri yao tu. Rekebisha. Kina mama, wanaume wasipige kelele kwa ajili ya usafi, na maradhi yawe safi. Hata kama mna nguo moja, lakini ionekane. Fua usiku, asubuhi vaa. Fua usiku, asubuhi tokelezea, na malazi yawe safi. Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Mwambie mwenzako heshimu ndoa ya mtu.
Heshimu ndoa ya mtu.
Simama ulipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu nizungumze. Ndoa haiigwi. Angalia hali, usitake vitu vya juu wakati hamna uwezo. Ndoa haigwi. Angalia sana uwezo wako. Nyinyi wa maharusi nazungumza na nyinyi, angalieni uwezo wenu. Hata kama mtaenda unaanza kukaanga visi sawa, lakini maisha yenu hayatakuwa hapo. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Mimi nilikuwa msera,
Mm.
nilioa hata lita 2 za unga haziko, sikuwa si mjini. Amina.
Amina.
Yaani msera msera, lakini leo sio msera, maisha isha change mwana.
Mm.
Mama alishani edit, niko vizuri.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Leo unaweza ukamchukia mume wako ukamwona amechoka choka, umwedit.
Mm.
Hujamuedit mume wako. Hata wewe unayependa pemba yake za kapendeza, hujamuedit tu, huyo mke wako ni mzuri.
Mm.
Nenda ukamwedit, tengeneze. Hivi unaona jamaa alivyoedit mke wake hapa? Unaona alivyoedit chonga?
Na majuu
Haleluya, haleluya.
Amina.
ngoma nzito.
Wanaume jifunzeni kuedit kina mama. Hakuna mwanamke mbaya. Yaani hajaeditiwa tu huyo. Inawezekana ni mzuri kuliko watu tunaoona ni wazuri.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bahati mbaya akienda kwa mwingine Akamwendi. Utaanza kutamani kwamba alikuwa ni mzuri. Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba nidhamu kina mama, naomba nidhamu. Kumbukeni mazoea ni mabaya. Tunapoweka msingi wa ndoa, yaani yule anapoenda hivi sasa hivi, yaani sasa hivi anapoenda akiwa anapeleka tu maji twake kwenye jagi, baba karibu, yaani hata ipite miezi mitatu, nimeweka maji ya kuoga, shakuwa pande, yaani ya miezi mitatu tu, kwambia hapa karibu tule chakula mezani. Kili kifika muda mfupi tu, akwambia chakula kiko mezani. Alafu neno ukifika pale mezani sikakukaribisha, sema eh. Unafika pale, mama fulani, maji ya kunawa yako wapi?
Kwenye ndoo.
Ngoja nilete. Ameleta. Ya kunywa yako wapi? Yaani ukikuta mume wako kila siku anakuuliza maji ya kunawa ya kunywa, unajua unafeli.
Hapo sawa.
Haleluya.
Amen.
Sema mwambie mwenzako unajua unafeli.
Ujue.
Sasa hivi unaona eh? Unaona eh? Mambo yanaenda vizuri kipindi cha kwanza. Wala mama hawezi kupenda hata baba aoge tu maji tu baridi. Lakini akishazoea tu, nimeweka maji bafuni. Kienda kugusa mama yangu. Ndio yale ukiarushia mgongoni unapinda kama ng'ombe hivi anataka kutoka. Sasa unasahau.